Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuungana na kizazi hiki, kuungana na Imamu al-Hussein kuhakikisha kwamba tunautangaza Uislamu na kizazi cha Mtume Muhammad.
Kwa ajili ya umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alijitolea akaenda kule akiitwa kufanya mambo mema, kueneza dini, lakini alipofika walimgeuka wananchi wa kule, wakaamua kuwaua na wao wakakubali kuuawa.
Kuna ambao wanazaliwa hivi sasa hawezi kujua kinachoendelea, kwani tunaonyesha kwa vitendo.
Jambo na karibu tena mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Yode TV. Kama nilivyokuambia, tutaongea na mheshimiwa hapa, anakwenda kutufafanulia mengi zaidi na kukuelewesha kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa.
Kwa majina naitwa Ali Masudi Tembe. Naam, ni kiongozi wa dini lakini pia ni mfuasi wa Imamu al-Hussein.
Wewe kama mfuasi wa Imam Hussein ambaye upo hapa kuja kusherehekea siku ya leo, ni kitu gani ambacho unajifunza kwanza unapokuwa hapa?
Kwanza si hatusherekei.
Ndio.
Siku ya leo tunatoka kuhuzunika, tunaungana na Al-Imamu al-Hussein kama alivyotoka kwa niaba ya kutetea Uislamu, na sisi tunaungana naye. Kwa hiyo ukisema leo ni siku ya kusherekea, hapana, leo ni siku ya masikitiko. Tunasikitika, tunaungana na Al-Imam kuhakikisha kwamba na sisi ni sehemu ya damu yake na yeye ni sehemu ya damu yetu.
Siku ya leo inakupa hisia gani unapokuwa hapa?
Kwanza siku ya leo inanipa hisia kali sana dhidi ya Uislamu wangu. Inanikumbusha mengi sana katika historia ya Kiislamu, kwamba inanifanya kabisa nimkumbuke Mtume Muhammad kupitia Al-Imam Al-Hussein. Hisia ambazo ninazozipata mimi ni hisia zinazonifanya kwamba niamini kwamba ni yale maneno ambayo aliyoyazungumza Mtume Muhammad kwamba Husainu minni wa ana min al-Husaini, Husaini ni mimi na mimi natokana na Husaini. Kwa hiyo hisia zinazonipa ni kweli kabisa, hakika kizazi cha Mtume Muhammad ni miongoni au ni kizazi katika vizazi bora hapa duniani. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuungana na kizazi hiki, kuungana na Imamu al-Hussein kuhakikisha kwamba tunautangaza Uislamu na kizazi cha Mtume Muhammad.
Labda kuna mtu ambaye yupo nyumbani sasa hivi anaketi anataka kujua historia fupi ya Imam Hussein na nini hasa ambacho unaweza kutuambia kama vile historia yake fupi, ili mtu ambaye yupo nyumbani anakutazama aweze kusikiliza na aelewe zaidi.
Naam, yes. Al-Imamu al-Hussein ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib. Imamu al-Hussein mama yake ni Fatuma Zahara binti Rasulillah. Al-Imamu al-Hussein alikuwa ni mtoto wa pili katika watoto wa mama yake. Mtoto wa kwanza alikuwa ni Hassan, wa pili ni Al-Hussein. Lakini Al-Imamu al-Hussein pia katika masiku aliyokuwa akiishi hapa duniani alikuwa ni mtoto kipenzi chana sana cha Mtume Muhammad, mpaka ilipofikia hatua Mtume Muhammad kupitia Al-Imamu al-Hussein na kizazi chake alisema kwamba inni tariku fikum thaqlaini, hakika mimi nimewacheni kwenu vizito viwili, kitabullah wa itirati ahlal baiti, kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wa nyumbani kwangu. Tunaposema watu wa nyumbani kwangu, tukimuona Al-Imamu al-Hussein tunakuwa tunaakisi yes kwamba hiki ndio kizazi cha Mtume Muhammad. Lakini pia Al-Imamu al-Hussein alikuwa ni kiongozi wa umma, ni kiongozi ambaye alirithi utawala ule kutoka kwa baba yake. Kutoka kwa baba yake nani? Kutoka kwa baba yake Al-Imamu al-Mashariki wal-Magharibi wa Asadillahi al-Ghalibi Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib ni nani? Ali ibn Abi Talib ni mdogo wake Mtume Muhammad. Muhammad ni wa mkubwa na Ali ni wa nani? Ali ni wa mdogo. Kwa hiyo ukiangalia hawa ni miongoni, Imamu al-Hussein anatoka katika migongo ya watu matoharifu, ni watu ambao waliondolewa uchafu katika mwili wao. Kwa hiyo tunapenda kuwaeleza Waislamu na duniani kwa ujumla kwamba wajue Al-Imamu al-Hussein ni shahida ahlal janna. Al-Imamu al-Hussein ni miongoni katika mashahidi wa peponi kama Mtume Muhammad alivyosema, hakika Hasani wal Hussein ni shahida ahlal janna, kwamba Hasani na Hussein ni mabwana wa vijana wa peponi. Kwa hiyo kwa historia hii fupi kwa kuhusu Imamu al-Hussein, ni wajibu wetu sisi kama Waislamu kujifunza matendo mazuri ya Al-Imamu al-Hussein, kujifunza taratibu alizokuwa anazifanya Al-Imamu al-Hussein katika kuongoza Uislamu, lakini pia kujifunza tunapomsogelea Al-Imamu al-Hussein, tuamini kabisa tunamsogelea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama Mtume mwenyewe alivyosema kwamba inna ahlal baiti, hakika nyumba yangu mimi Mtume Muhammad, kamithlu safina Nuhu, ni mfano wa safina ya Nuhu. Man rakibaha naja, aliyoipanda safina ya Nuhu alipona. Wa man takhalafa anha gharaka, na aliyejitenga na safina ya Nuhu aliangamia. Kwa hiyo ukijitenga na al-Imamu al-Husaini, tambua kabisa umejitenga na safina ya Nuhu. Ukijitenga na al-Imamu al-Husaini, hakika umejitenga na Mtume Muhammad. Na tunasema kabisa ukijitenga na Mtume Muhammad, hakika umejitenga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Unaonekana kabisa ni mtu uliyebobea kiundani na historia hii. Kwanza nikupe hongera. Ni tofauti na vizazi vya sasa, vijana wengi wa sasa hawajui chochote kuhusiana na historia hii. Wewe kama kijana ambaye unabobea na unafahamu zaidi historia hii, ni ujumbe gani ambao unaotoa kwa vijana ambao wanakaa na waelewi historia?
Naam, kwanza ndio maana umeona sisi hatukai, tunatoka siku ya Ashura kama hivi. Tunatoka, tunahuzunika. Lengo hasa zaidi ni kuueleza umma wa Kiislamu, ni kuwaeleza vijana, ni kuwaeleza watoto, ni kuwaeleza wazee ambao walikuwa hawajui, waelewe kwamba al-Imamu al-Husaini ni nani, wamuelewe al-Imamu al-Husaini alifanya nini, waelewe historia ya al-Imamu al-Husaini. Hauwezi kumgusa al-Imamu al-Husaini kama hujamgusa Mtume Muhammad. Huwezi kumzungumzia al-Imamu al-Husaini kama hujagusa kizazi cha Mtume Muhammad. Kwa kupitia jambo hili, kupitia matembezi haya, tunatoka kuwaeleza Waislamu, kueleza umma wamuelewe al-Imamu al-Husaini.
Okay, mtu mwingine pia alikuwa anataka kujua, je, ni kipi hasa ambacho mnakifanya ili kuweza kuhifadhi historia hii iweze kudumu na kudumu kwa vizazi vijavyo?
Naam, kwanza cha kwanza kabisa, hazina ya jambo lolote katika umma wa Kiislamu ni watoto. Ndio maana unaona tunatoka na watoto, yani watu wanatoka na familia zao. Hii ni kutengeneza historia ili iweze kudumu katika vifua vya watu. Lakini pia kupitia mambo haya unaona tunajiunga na serikali, tunaomba vibali serikalini ili serikali itambue, maana kule serikalini kuna watu ambao wanafanya kazi ni Waislamu. Wakija kuona kwamba watu wanaomba kibali kwa niaba ya kutoka kwa niaba ya al-Imamu al-Husaini, na wao wanajiuliza huyu Husaini ni nani? Kwa hiyo wakija wakishirikiana na sisi wanakuwa wanamuelewa, kumbe Husaini alikuwa ni miongoni katika wajukuu wa Mtume Muhammad, alikuwa ni miongoni katika wajukuu wa Mtume Muhammad, na walikuwa ni miongoni katika makhalifa ambao walioacha legacy kubwa hapa duniani katika kuongoza Uislamu. Kwa hiyo ukija kuangalia sisi wote tunatoka ni kutengeneza historia ili iweze kudumu. Ndio maana unaona kwa mfano kama hivi kuna vyombo vya habari vinatusogelea, vitapeleka viral mambo haya, lakini pia kuna watu mbalimbali wanapiga picha zao, mitandao leo itasambaa habari ya al-Imamu al-Husaini. Kimsingi kitu kikishaenda kwenye mtandao kimekuwa ni cha umma. Wakati ulipokuwa hujakiposti kinakuwa ni chako, lakini ukishakiweka duniani watu wote wanakuwa wamemuelewa al-Imamu al-Husaini.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Naam, shukran sana.
Naam, mpendwa mtazamaji, kama ulivyojisikilia mwenyewe kwa masikio yako, vya kuambiwa ni vibaya, lakini umejionea kwa macho yako kila kitu ambacho kilitokea mwanzo mpaka hapa. Mimi ni Frederick Juma na hii hapa ni Yode TV. Usikose kusubscribe, kucomment pia na kushare. Asante.